Ndugu wa Tanzania wenzangu, namshukuru Mungu kwamba akanipa nafasi tena ya kuzungumza na ninyi, nikizungumza mambo mbalimbali hususan kuhusu swala la janga la corona kwa niaba ya chama chetu. Ni matumaini yangu kwamba mtanisikiliza kwa makini, na sisi tunatoa ushauri wetu, tunatoa maoni yetu, sio tu kama chama kikuu cha upinzani, lakini kama sehemu ya jamii na familia ya Watanzania, ili wale wote wanaohusika wakiona kuna jambo la msingi la kulitafakari na kulifanyia kazi, basi wafanye hivyo, na wakipuuza, basi tutaendelea kutoa ushauri, kwani ni wajibu wetu. Ndugu zangu wa Tanzania, kamati kuu ya chama chetu ilifanya kikao chake cha kwanza kwa mfumo wa kidijitali kupitia jukwaa lake la Chadema Digital siku ya tarehe 9 na tarehe 10 ambayo ilikuwa Jumamosi na Jumapili mwaka huu mwezi huu wa Mei mwaka 2020. Kufuatia kikao hiki, kamati kuu imejadili kwa kina, kwa kweli imejadili kwa kina sana, miongoni mwa ajenda mbalimbali janga la corona na athari zake kwa taifa letu, mataifa ya jirani na dunia nzima katika ujumla wake. Ndugu wa Tanzania, kamati kuu yetu ilijiridhisha pasipo shaka kabisa kuwa janga hili halihitaji masihara, halihitaji mzaha, wala halihitaji usiri katika kulikabili. Ilitambua kwa mara nyingine tena umuhimu wa kuweka tofauti zetu pembeni na kutoruhusu chuki za kisiasa, hodhi za kisiasa, kiburi cha madaraka na mamlaka katika kupambana na vita hii ya corona. Kamati kuu ilitambua kutokana na ripoti mbalimbali za kisayansi za tafiti za kimataifa kuwa janga la corona sio jambo la kuisha haraka, ni janga ambalo taifa linatakiwa kujipanga kuishi nalo kwa muda mrefu. Ndugu zangu wa Tanzania, hakuna njia ya mkato, yani tuseme kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni quick fix, na ni lazima taifa kuanza kufikiria kwa mawanda mapana, yani lazima kama taifa tuanze kuthink out of the box. Ndugu zangu wa Tanzania, kamati kuu iliona athari kubwa za watu wetu kupoteza maisha kama ambavyo tayari tumeshaanza kushuhudia, pengine tunaweza tukakana, lakini ukweli tumeshaanza kushuhudia, na huduma zetu za afya kushindwa kuhimili ongezeko kubwa la mahitaji. Kamati kuu ilijiridhisha kuwa tupende tusipende, uchumi wa nchi yetu utaporomoka na kutakuwepo na ugumu mkubwa kwa serikali kutekeleza bajeti yake ya kawaida. Ndugu zangu wa Tanzania, hakika biashara na mipango ya mashirika na makampuni yetu ya ndani na hata ya wawekezaji wa nje itayumba kimitaji, kimapato, na hivyo kusababisha makampuni mengi kufilisika. Watumishi wengi wa sekta binafsi watapoteza ajira zao na hivyo tatizo la kuongezeka kwa wasio na ajira kuwa maradufu. Uvutiaji wa mitaji mipya kutoka nje, yani FDI, Foreign Direct Investment, itakuwa vigumu sana kupatikana. Sekta za utalii wa kimataifa na usafirishaji yaweza kuchukua si chini ya miaka miwili kurejea katika level tuliyokuwa tumefikia hadi janga hili lilipoibuka duniani. Kamati kuu imetambua kuwa athari za kijamii na kisiasa nazo haziepukiki. Familia zitaathirika na maisha ya kila mmoja wetu yataguswa. Umaskini utaongezeka na maisha tuliyoyazoea, yani zile lifestyle zetu ambazo tumezoea kuishi nazo wakati wote, hayatakuwepo tena. Hapa ni Jack Ma ambaye ni bilionea kutoka China, mfanyabiashara maarufu sana kutoka China na mmiliki wa grupu ya Alibaba, amebashiri, na hapa namnukuu, Alibaba alisema nini? Sorry, Jack Ma alisema nini? Kwa lugha ya Kiingereza Jack Ma alisema, "For people in business, 2020 is really a year for just staying alive. Don't even think or talk about dreams or plans. Just make sure you stay alive. If you can stay alive in 2020, then you would have made a profit already." Mwisho wa kunukuu. Hapa Jack Ma alisema nini? Alisema kwa watu walio kwenye biashara, Mwaka 2020 sio mwaka, ni mwaka wa kuyapigania maisha, sio mwaka wa kufikiria mipango makubwa ya kibiashara na ndoto mbalimbali ambazo unataka kuzifikia, lakini cha msingi mwaka huu ni wa kupigania uhai wako na kubaki hai. Na ukiweza kubaki hai mpaka mwisho wa mwaka huu, basi hakika umeshatengeneza faida tayari. Sasa hii ilikuwa ni tafsiri ambayo mtu yote anaweza kaiangalia kwa mpango wake. Yeye mwenzetu huyu ameangalia janga la dunia, mazingira yaliyopo katika mataifa mbalimbali, na huu ndio ushauri wake kwa watu. Sasa ushauri unaotolewa unaweza ukapokelewa ama ukakataliwa, lakini sisi kama chama tuliona kauli hii ni kauli ya msingi sana, kwa sababu tunathamini sana uhai wa watu wetu. Na huu ni ukweli mchungu ambao yawezekana bado hatujaukubali. Wakati taifa linapambana vita yenyewe sasa hivi ya kupambana na ugonjwa, vita ya pili itafuata. Vita ya pili itafuata pale wimbi la janga hili litakapotulia, kwamba tutaachana na masuala ya kitabibu, tutaingia katika vita ya pili ya kiuchumi. Hakika viongozi na watu wetu wanastahili kulielewa hili na kujitayarisha nalo kuanzia sasa. Kamati kuu yetu imesikitishwa na inaendelea kusikitishwa na namna ambavyo ushauri wowote unaotolewa na chama cha CHADEMA na pengine hata wapinzani wenzetu ambao labda ni vyama vingine vya upinzani ama taasisi nyingine ambazo sio za kiserikali, tunakwazika sana namna ambavyo ushauri wowote, hofu yoyote tunajaribu kuijenga ili kuweka mshikamano wa pamoja, inakuwa inapokelewa kama ugomvi, inazua malumbano yasiyo na faida kwa taifa, inazua magomvi ambayo sio ya maana. Sasa sisi kama kamati kuu kwa kweli tulisikitika sana na tunaendelea kusikitika. Lakini tulishauri nini? Ni vema kukumbushana ndugu wa Tanzania ili watu mtambue tulishauri nini, alafu baadaye tutazungumza sasa tufanyeje. Sisi kama chama, mtakumbuka tarehe 28 Aprili mwaka 2020 nilizungumza na Watanzania kwa niaba ya chama chetu cha CHADEMA na kuelezea kwa kina tunachokiona kama chama kikuu cha upinzani nchini mwetu kuhusiana na janga la corona linavyoitesa dunia na kipekee nchi yetu ya Tanzania. Tulitoa mapendekezo kadhaa na ushauri kwa serikali, ushauri kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla wao. Tulisihi kwa unyenyekevu mkubwa sana ushirikishwaji, uwazi, ukweli na umoja katika vita hii. Tulisihi sana serikali isihodhi janga hili, kwani linahitaji nguvu na mshikamano wa pamoja, kwani ni suala la uhai na kifo, yani life and death kwa kila mmoja wetu. Tulilisihi sana bunge lione umuhimu wa kuitaka serikali ilete bungeni mikakati mahususi au mkakati mahususi wa namna bora wa namna serikali iliyojipanga kukabiliana na hili, namna bora ambayo serikali imejipanga kukabiliana na hili pamoja na bajeti yake. Kisha bunge lijadili kwa kina na kuidhinisha mpango huo maalum. Ndugu wa Tanzania, tulihoji kama ni sahihi kwa kweli kuendelea na vikao vya bunge bila kwanza kuona kama athari za kiuchumi ambazo zinatokana na janga hili ziko kwa kiwango kipi. Tulisisitiza umuhimu wa utengamano na ushirika na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, East African Community, SADC, African Union, pamoja na nchi nyingine zilizo washirika wetu wa maendeleo. Tulishauri mkakati makini wa kufanya mashauriano na mashirika ya fedha duniani kama World Bank, International Monetary Fund na mashirika na taasisi za kimataifa kama CDC, Center for Disease Control, Global Fund, Bill Gates Foundation na mengine mengi yanayoweza kutusaidia kuipunguzia serikali mzigo wa kubeba gharama za janga hili. Tulisihi sana kuheshimu maelekezo na itifaki za Shirika la Afya Duniani, yani WHO, World Health Organization. Hii ni pamoja na njia zilizo bora zaidi za kupima na kuhudumia waathirika. Tulisihi kuwepo kwa mpango wa wazi na wa salama wa mazishi yenye staha kwa wenzetu watakaopoteza maisha na kutangulia mbele za haki. Tulisihi mkakati wa haraka na wa makusudi kuwakinga Wapiganaji walio mstari wa mbele, tukimaanisha madaktari, wauguzi na wahudumu wote katika huduma za afya, wa hospitali za umma na za binafsi, kwa kuwapatia PPE na motisha. Na hili nilisisitize kwa sababu linagusa kwa kweli maisha ya watu, kwamba tunapotaka kupambana na janga hatuwezi tukaanza kutenga wahudumu wetu wa afya wa sekta ya umma na sekta ya binafsi. Hawa wote wana majukumu ya kufanya katika kuokoa maisha ya watu wetu. Kwa hiyo lazima tutambue hii ni kada muhimu ya wataalamu wetu, lazima tujaribu kuilinda kwa kweli kwa njia mbalimbali. Tulisisitiza sana umuhimu wa kupima kwa haraka na kwa upana zaidi ili waathirika waweze kujulikana, na wakishajulikana watenge kwa njia muhimu kama njia muhimu ya kupunguza maambukizi. Tuliamini katika kujifunza kwa wenzetu yale yanayoweza kuwa ya msaada katika mazingira yetu ya Kitanzania. Tulishauri sana serikali kuacha kuficha au kupunguza idadi ya waathirika na hatimaye vifo. Tukiamini ukweli na ukubwa wa janga hili, kujulikana kutaongeza ufahamu wetu, ufahamu wa watu wetu na umakini katika kukabiliana nalo. Tulionya sana kuhusu dalili za wazi za kuporomoka kwa uchumi kutokana na kudorora, yani slow down, isiyodhibitiwa licha ya serikali kukaidi ushauri wa lockdown ama partial lockdown kwenye maeneo maalum yaliyoathirika zaidi. Tulikumbusha Watanzania wote kuwa mstari wa kwanza wa mtu yeyote kujikinga ni yeye mwenyewe. Ni matendo na mienendo yetu katika maisha yetu ya kila siku ndio ambao utakuwa mstari wa kwanza wa kujikinga. Tulisisitiza na elimu na kampeni kubwa ya ufahamu na uelewa, na tulionya kuwa tunaona kuna ufa mpana unaoelekea kuparaganyisha taifa letu kama hatutaweka utaifa wetu mbele. Kwamba katika kupambana na madhila yanayotuzunguka, kama tukianza kubishana zaidi kwenye vyombo vya habari na vitu kama hivyo, inawezekana kwa kweli kwa kiwango fulani tukaanza kutengeneza mpasuko ambao pengine sisi kwa unyenyekevu mkubwa tunaona hatustahili kuuendekeza, na tunaomba wenzetu wote wahusika watuelewe hivyo. Naam, tulilazimika kusema na kutoa ushauri hadharani kwa kweli wakati ule tarehe 28 tulilazimika kutoa ushauri hadharani baada ya juhudi zetu za ndani kupitia kamati mbalimbali za bunge na mawasiliano ya moja kwa moja kati ya viongozi wa bunge na serikali kuonekana kupuuzwa pengine au kutokupewa uzito unaostahili. Watanzania wenzangu, kutokana na kasi ya kusambaa kuwa kubwa zaidi hata kuutingisha mhimili wa bunge, na baada ya kuona ushauri wetu hautiliwi maanani, tarehe 1 mwezi wa Mei mwaka 2020 chama chetu kiliagiza wabunge wake wachukue hatua za kujilinda na kulinda wengine kwa kwenda kwenye karantini kwa siku 14, huku tukisihi bunge zima ikijumuisha watumishi kutafakari uwezekano wa kujiweka karantini na kupima. Sasa tulitoa ushauri huo, tulitoa maelekezo hayo kwa wabunge wetu kwa nia njema kabisa, kwa nia njema, tukiamini kwamba wabunge wetu wamekuwa katikati ya bunge ambalo limepata mitikisiko. Sasa tumeliomba bunge mara nyingi, wabunge wote tupimwe, wabunge tuende isolation. Wenye mamlaka na bunge hawakuona umuhimu huo. Sasa sisi tukaamua tuwatenge watu wetu kama sehemu ya demonstration ya seriousness yetu katika jambo hili. Kwa bahati mbaya sana, mapokeo ya ushauri wetu yalipokelewa very negative, hasi sana, na nitalijadili hapa kwa kifupi. Ndugu zangu wa Tanzania, nasikitika kwa kweli kwa niaba ya chama chetu kwa namna ambavyo ushauri wetu wenye nia njema kabisa ulivyopokelewa hususan na viongozi wetu wakuu wa mihimili, hasa bunge na serikali. Kilichoonekana ni kwamba tunatangaza uhasama wa wazi, tunatangaza malumbano, mapambano ya kuonyeshana nani mkubwa, nani mwenye nguvu. Sasa janga la corona halimjali mwenye nguvu ama mwenye udhaifu, wote tunastahili tu kuheshimiana na kuona kipo ambacho ni bora. Yawezekana usipende ushauri, lakini hata kupokea au kukataa ushauri unaweza ukapokea na ukakataa kwa staha tu, na maisha yakaendelea na watu tukaendelea kuheshimiana na kujenga mshikamano wetu.
Tangu nilipotoa hotuba yangu na baadaye chama chetu kushauri wabunge wetu kuji-isolate kama ilivyoshauriwa na WHO kwamba pale ambapo ndani ya kundi lolote panapotokea hisia za kuambukizwa ama mmoja wenu kuambukizwa kiukweli na kupata majanga, ushauri ni kundi zima kujitenga kwa muda wa siku zisizopungua 14 au kupima. Lakini kuanzia hapo kiongozi wa muhimili mkuu wa bunge Mheshimiwa Spika Job Ndugai ametumia majukwaa mbalimbali ya nje na ndani ya bunge kunishambulia na kunidhalilisha mimi binafsi. Kadhalilisha viongozi wenzangu, wabunge wa chama chetu, kwa ujumla kwa lugha zisizo za staha. Sasa badala ya kujadili ushauri tuliotoa, badala ya kuhurumia maelfu na pengine mamilioni ya wahanga wa janga hili dunia nzima, badala ya kuhoji kama kweli wametekeleza wajibu wao kwa weledi uliopaswa, badala ya kuiona nia yangu njema pamoja na chama chetu, wametumia mamlaka yao ya ofisi za umma na nguvu kubwa kutudhalilisha, kutubeza, huku taifa likiendelea kushuhudia roho za watu wasio na hatia zikiendelea kupotea kwa kasi. Mheshimiwa Spika amedai sisi CHADEMA tunageuza kila kitu siasa. Sisi tunakiri kama chama, tunakiri wajibu wetu ni wa kisiasa na ndio uliotupeleka bungeni na unaotupa uhalali wa sisi kama CHADEMA kuitwa chama cha siasa. Kwa hiyo sio dhambi sisi kazi yetu ambayo ni siasa tukionekana ni wanasiasa. Na siasa yani amechagua kumwandama mbeba ujumbe badala ya kutafakari ujumbe wenyewe. Tunapenda kuwakumbusha viongozi wetu kuwa siasa ni maisha ya kila siku na inagusa kila binadamu. Hata wao kila wanalolifanya ni siasa. Tofauti yao watawala na sisi watawaliwa ni kuwa maamuzi yao yasipokuwa makini huumiza wengi na hatimaye huua wengi wasio na hatia. Mwanafalsafa, ndugu zangu wa Tanzania, mwanafalsafa mmoja Yunani huyu aliitwa Socrates alisema miaka mingi iliyopita, namnukuu Socrates kwa lugha ya Kiingereza, "The price a wise man pays for neglecting politics is to be ruled by fools." Kwa tafsiri ya Kiswahili sio rasmi sana, lakini ndio hivyo. Anasema Socrates kwamba gharama inayolipwa na mtu mwerevu kwa kupuuza siasa ni kutawaliwa na wajinga. Mwisho wa kunukuu. Sina hakika huyo mjinga aliyemzungumzia Socrates ni aliyetoa ushauri akapuuzwa au ni aliyepewa ushauri akatukana, akang'aka, akavunja katiba. Sasa hivyo kila mmoja ajitafakari. Ni busara sisi wanasiasa tusiruhusu tunawaongoza watuone wajinga. Mimi naomba watu wasinione mjinga, na waomba watu wasimuone Mheshimiwa Spika mjinga. Lakini tu iwe kama ni wake up call ya sisi wanasiasa. Kauli zetu, reaction zetu, utulivu wetu. Tunapoongoza watu tunahitaji kujenga utulivu. Lakini ukweli, ndugu zangu wa Tanzania, utabaki kuwa ukweli milele. Bunge hadi leo linaelekea ukingoni ilhali halijapitisha bajeti maalum ya kupambana na vita dhidi ya COVID-19 na halijapokea mpango mahususi wa serikali wa namna ilivyojipanga kukabiliana na janga la corona. Mtakumbuka kwamba bunge ndicho chombo kinachowakilisha Watanzania wote. Mipasho, matusi, udhalilishaji wa spika dhidi ya kiongozi wa upinzani bungeni akisaidiwa na baadhi ya wapiga debe wake. Bungeni kule nako wako wapiga debe wengi ambao kila jambo wataishangilia na kuimba mapambio. Vyote vitapita hivi. Wote hao watapita na roho za marehemu wa COVID zitawalilia milele. Nimesema hapo awali kwamba lazima tukumbuke matendo yetu tunayoyafanya